Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu apinde ambapo tunaweka katika chetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa Rich Sports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 24 hapa Tanzania. Hata msimu uliopita waliweza kufanya vizuri kwelikweli katika misimu yote ambapo alijichukulia kombe la NBC Premier League na mambo yalikuwa yametaradi katika swala zima la hapa na pale. Hata Kochanabi alijipatia tuzo yake ya ushindi kwelikweli, kwa maana amewanua vijana wake kuhakikisha kwamba wanaenda kuwakilisha taifa lilivyo la hapa na pale. Stories zipo nyingi, mapambano yapo mengi katika hatua ya hapa na pale kuhakikisha kwamba wanatafuta mshindi mdede katika hatua ya Klabu Bingwa barani Afrika, kwa sababu tumeshakwisha kutamatisha mechi ya kwanza ambayo ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 kwa Jumapili hii kutacha chapika katika uwanja maalum kabisa ambapo watu wanasikilizia issue takaje, kwa sababu kila mtu jicho lote liko kwa upande wa Alhilal, iwe jua iwe mvua, wanatumaini kwa maana itimie siku hiyo ambapo Yanga wataonyesha ukubwa kwelikweli, ukubwa wao katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu anapenda kwa sababu inafanya vizuri kwelikweli. Nadhani nimepitia katika stories za siku ya leo, ikasemekana wazi kwamba Mayele anahitajika kwa uwezo mkubwa katika hatua ya hapa na pale kufunga magoli ya mapema mapema. Na leo katika niwaibie tu siri kidogo, wamejipanga na kusema kwamba katika kipindi cha kwanza cha Alhilal watawafunga mabao mazito kweli kweli, lakini pia kabla ya kipindi cha pili basi watakuwa wapo hoi kweli kweli upande wa Alhilal. Hiyo ni moja kati ya mbinu, lakini pia siri nzima katika upande wa Simba, amini upande wa Yanga, sorry. Sasa kila mtu jicho limeelekea katika upande wa Yanga kwa sababu kila mtu anakiingia mgongo katika hatua ya hapa na pale. Sasa jicho lote limeingia kwa upande wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa inaongozwa na Engineer Earth, anajiita Instagram kamili _88. Nimekuja kuwaletea stories ambayo imehappen this time round. Nadhani kwenye mechi iliyopita ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, watu wametamani kujua siri imekaaje, mambo yamekaaje, na kila mpango basi mambo yanakuwa safi kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji walifanya makosa sana katika siku hiyo, so inasemekana wazi kwamba katika dirisha lijalo, kwa maana dirisha dogo litafanyika mwezi wa kwanza, wanategemea kutemwa. Sasa watakaotemwa katika dirisha dogo. Lakini pia ningependa kukuelezea watu ambao watatemwa katika dirisha dogo. Hapa tukianza na Gael Bigirimana. Bwana Gael Bigirimana licha kuwa kucheza Uingereza, lakini pia amethubutu kucheza katika timu ya mabingwa barani Afrika. Hapa naizungumzia Yanga Sports Club, ambapo ikasemekana wazi kwamba amefanya uzembe mkubwa kwelikweli, labda licha hajazoea katika timu ya wananchi. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo imempelekea mpaka kufanyika hivyo. Lakini pia namzungumzia Romarisa, anamuita Joyce Lomalisa Mutambara, kijana mkongwe hapa, beki namba 3 maridadi kweli kweli. Ikasemekana na yeye hakuna majambo ambayo anafanya, kwa maana anamaanisha hakuna maajabu anayofanya katika klabu ya wananchi ambayo amezaliwa mwaka 1935. Kana wadau amuelewe. Sasa Tena hapa namzungumzia captain kutoka upande wa Yanga, mnazungumzia Bakari Mwamnyeto, naye ikasemekana wazi kwamba kuna maajabu anayofanya licha kwamba alipata matatizo ya kifamilia, lakini ikasemekana wazi kwamba kuna maajabu anayofanya. Sasa wa mwisho hapa namzungumzia the last born katika swala zima la usajili, namzungumzia Tuisila Kisinda, kijana huyu kutokea Kongo, ndugu na Romalisa. Mambo ni makubwa kwelikweli. TK Master naye ikasemekana wazi kwamba kwenye mpira kazi yake ni kukimbia kimbia, kuna anachokifanya. Ikasemekana na stories kwamba anakimbia kimbia tu, hakuna aleti mabao ya mapema mapema. Hao ni baadhi ya watu ambao watakaotemwa katika dirisha dogo na bado wanazidi kusakwa kwelikweli katika mwezi huu wa kwanza. Basi tusikilizie maajabu anakaaje, na kila mtu limeenda kwa jicho la dirisha la kwanza. Je, watatoboa kweli? Je, wataweza kumfurahisha mkurugenzi au rais wa timu nzima Yanga? Tunamzungumzia Engineer Hersi ambaye ni boss mkuu, ambapo mabosi ndio kama kina Engineer Hersi au kina CEO anamzungumzia Andrew, lakini pia yeye pale alikuwa zamani alikuwa ni CEO wa TP Mazembe. Sasa hili swala ndio nimekujuza hapa. Cha msingi weka mashabiki yangu ndani ya Rich Sport na kisha kwamba unaniitia support kubwa kwelikweli. Niachie comment yako chini. Una mtazamo gani kuhusu hili swala la watu ambao nimekutajia wataotemwa kama kina Lomalisa, Bigirimana, Kisinda? Basi una mtazamo gani katika swala hili? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi wanapenda kuniita Screen Protector. Utakuwa umetisha zetu kwa mjanja kila siku. Hakikisha kwamba umecomment, umelike, umeshare, utakuwa mjanja kila siku. Once again, niite Screen Protector kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100%.